Wa machifu watano katika eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera. Rais William Ruto akiwa amezuru katika eneo hilo amesema kwamba hivi sasa maafisa wa usalama wanafaa kujukumika kuhakikisha wametia jitihada kuhakikisha machifu hao ambao wanakisiwa kutekwa nyara na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab wanarejeshwa humu nchini. Mwandishi wetu Samira Mohamed na taarifa kamili.
Kufuatia kitendawili cha tukio la utekaji nyara kwa machifu watano na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab katika eneo la Wargadud, kaunti ya Mandera. Rais William Ruto katika ziara yake kaskazini mashariki mwa nchi amewaonya vikali wanamgambo wa Al-Shabaab akisema chuma chao kimotoni.
Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi. Na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu.
Rais Ruto akiapa kukabiliana na wanamgambo hawa ameahidi kuhakikisha machifu hawa watano wamerudi nyumbani wakiwa hai.
I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli.
Kufuatia tukio hilo ambalo limeanikiza hali ya taharuki katika kaunti ya Mandera, Rais Ruto ameapa kukabiliana na wanamgambo hawa na kuhakikisha usalama umeimarishwa maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Aidha, Rais Ruto amedai kuwa taifa la Kenya halitawapa wanamgambo hawa nafasi yoyote ya kuvuruga usalama wa taifa la Kenya.
Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya.
Ruto amedai kuwa wanamgambo hawa waliwateka machifu hawa ili kueneza hali ya taharuki katika eneo hilo katika juhudi za kusitisha ziara yake katika eneo la kaskazini mashariki. Machifu hawa watano wanadaiwa kutekwa nyara wakiwa katika safari ya kikazi katika eneo la Wargadud kuelekea eneo la Elwak kwa mkutano wa kupanga ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo.
Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya.
Machifu hawa ni Mohamed Adawa, Mohamed Hassan Kulmia, Abdi Hassan Surei, Mohamed Nur Chache na Ibrahim Gabau ambao wanasemekana walitekwa nyara wakielekea katika shughuli za serikali.
Suspected Al-Shabaab militants mounted an ambush on unsuspecting road users at that particular space, and they got a vehicle that was carrying some chiefs, five of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting.
Aidha, Rais Ruto anatarajiwa kuendelea na ziara yake katika eneo la kaskazini mashariki ambapo siku ya Jumatano anatarajiwa kuzuru eneo la Wajir. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.